Salamu kwa kifupi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Mhandisi John Kijazi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, marasi, makatibu wakuu na ndugu wote tuliokusanyika hapa. Mheshimiwa Rais, mwaka kesho 2021 nchi yetu itatimiza miaka 60 toka ipate uhuru. Na Mungu wetu ni Mungu mwema. Kukupa kibali kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unayechukua nchi kufika miaka 60. Hakika tutakapoandika kitabu hicho mwakani cha tathmini ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika ambao leo ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais, umetufanyia fahari kubwa. Sura ya mwisho ya kitabu hicho itajaa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo makubwa uliyokamilisha toka nchi hii ianze uhuru. Na nayasema Mheshimiwa Rais mambo haya kwa sababu tuko Chamwino. Mungu hupanga mambo ambayo wanadamu hawayaelewi. Wewe sura hiyo unaikamilisha ambayo Mwalimu alianzisha na miradi mingi aliibuni, aliifikiri, na Mwenyezi Mungu pamoja na kwamba hakumpa ruhusa aione ukamilifu wake, wewe umeikamilisha. Iwe ni kuhamia Dodoma, lakini kuja hapa fanya mambo makubwa ndani ya miaka hii mitano ambayo tunaihitimisha, na baada ya hapo kuwa na mwaka mmoja. Tutakuwa na sherehe kubwa ya shukurani na fahari kwa sababu umewajali watu hawa na umetimiza ndoto zao na matarajio yao. Wote tusome kitabu cha Mwalimu tuliposherehekea miaka 10 ya uhuru. Na mkikisoma kitabu kile mtamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa John Pombe Joseph Magufuli, kiongozi ambaye tungeweza kujiuliza kwa nini ana haraka, hataki mambo yapoe. Na mimi nilijifunza kwake, mchuzi wa mbwa unanywewa ukiwa moto. Nilipoanza kutafakari Mheshimiwa Rais kwamba mwakani tunafika miaka 60, kweli tusingeunywa mchuzi wa mbwa ukiwa moto, mwaka kesho tungeingia tukiwa wanyonge. Lakini bado kazi kubwa Mheshimiwa Rais ipo, na ndio hawa watu ambao leo umewaapisha. Ndugu zangu, sisi sote ambao tumepewa dhamana kubwa ya kuwaongoza Watanzania, tujue hakuna kazi ya thamani kubwa machoni pa Mwenyezi Mungu kama kuwahudumia waja na watu wake aliwaweka katika ardhi hii. Tutunze viapo vyetu, tutunze uaminifu wetu, na tujue kazi yoyote tunayopewa na Mheshimiwa Rais ni kazi muhimu ya maana na ya thamani, na tusitamani nyingine, tusitamani nyingine. Tamaa mbele, tamaa mbele. Lakini pia ukipewa wajibu, huo wajibu ni mkubwa, uheshimu, ufanyie kazi, ridhika nao, sio kwa maana yoyote ile, ukijua ni daraja na daraja lingine likaja. Na hasa unapopewa kazi na mkuu wa nchi ambaye amekuamini, amekupa jukumu, ukilitekeleza kinyume cha hivyo inakuwa si busara hata kidogo. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi mara baada ya kuniteua katika nafasi hii ya mambo ya nje, kwamba kila tunapopata fursa tukiwa nchini kwenye ziara zako nitembee katika nchi hii. Tumekwenda Mbeya Ziara yako ya Mbeya, kwenda Songwe, Rukwa, Katavi, unapoiona hali ya wananchi na kiu yao na shauku yao ya maendeleo, unaelewa kweli tumeitwa kuwa watumishi. Na sasa nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba tutakapoandika historia ya miaka 60, historia ya miaka 50, Mheshimiwa Rais ilishiriki katika kuandika kitabu. Sasa sitaandika kitabu kwa kusimuliwa, na mimi nitakuwa na mambo ya kutoa tathmini ya maendeleo ya watu na kuwatumikia watu. Na kweli katika muda huu nimeona kazi ya kuwatumikia watu ni nzito, ni ngumu, ina baraka na changamoto zake, watu wanapopata matumaini. Ziara yako ya hivi karibuni Kilosa, na sisemi hivi kwa sababu mambo yote yakienda sawa, Mungu akipenda na chama kikipenda, na nimetoka huko jana, nimekuwa huko jana, ili tushirikiane kutatua matatizo ya watu. Hujatupa umaarufu, umetupa utumishi. Na wanaotaka umaarufu basi sio awamu hii. Wanaotaka utumishi, tena utumishi wa mbio, basi hii ndio awamu yenyewe. Na Mheshimiwa Rais, nimekuwa huko na nimerudi na nitakwenda. Umewaachia watu matumaini makubwa sana. Nami niseme mkoa wa Morogoro, kama nilivyosema ni mkoa wa kimkakati. Kuwa mkoa na wakuu wa wilaya mnaokwenda mkoa wa Morogoro, mjue mnakwenda kwenye mkoa wa kimkakati. Kama ni injini ya treni, hiyo ndio injini inayovuta treni kwenye mlima wa Saranda, na wengine hawa ndio ile injini nyuma kuhakikisha treni hairudi nyuma. Fanye kazi mnaokwenda Mvomero, mnaokwenda Kilombero, na inshallah tutakutana sana huko. Kweli mkoa huo utoe mchango unaostahili kwa maendeleo ya taifa hili, iwe ni viwanda, iwe ni kilimo, iwe ni miundombinu, na tubadilike tabia ya kutokusubiri 1000 2000 wakati tuna nguvu na uwezo wa kufanya kazi. Wako Mheshimiwa Rais hapa ambao kwetu wamekuwa funzo la kwamba uongozi ni dhamana, na leo upo, kesho hupo, kesho umerudi. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana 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 mkuu wa mkoa wa Kigoma ambaye sasa ni kielelezo cha utumishi wa umma. Utumishi wa umma hauna kupanda wala kushuka, ni mwendo mbele. Na Mheshimiwa Rais, wewe umewadhihirishia Watanzania ni jinsi gani moyo wako unajaa huruma kwa anayekiri na kulilia makosa yake. Kuwa mkoa wa Kigoma ukaisome Zaburi ya 113 na ifanye kuwa ni sehemu ya ibada yako kila siku, maana ni zaburi ya shukurani kuu. Na sisemi hivyo kwa sababu ni shemeji yangu kutoka. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kwa vijana, vijana ni washukuru sana. Na leo hii Mheshimiwa Rais, hata mimi nimekula surprise. Martin Temo baba yake na mama yangu ni mabinamu. Kwa hiyo basi nishukuru sana kwamba Martin, nadhani mzee Finehasi aliko mbinguni anashukuru sana. Maana mzee Finehasi na mimi alinilea hapa Kikuyu Dodoma. Kwa Mheshimiwa Rais, niliona niseme hilo pia, nikushukuru binafsi kwa niaba ya familia ya mzee Finehasi Ntemo, ndugu yangu kwa mama yangu huko ambako nimekwenda kwenye kindumbwendumbwe, kwamba leo pia mtoto wa binamu yangu kabisa umemkumbuka katika ufalme huu, lakini wa utumishi, na naamini na watu wa rika yako hawatamwangusha Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nimeshaanza majukwaa jukwaa huko, kwa hiyo nisamee samee nikizidisha, lakini kwa wote nawashukuru sana. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Asante sana.